Subscribe Mwananchi Digital.
Mpango kazi wa mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere unaotumia maporomoko ya mto Rufiji ulioko mkoani Pwani umeelezewa kukamilika kwa asilimia 86 mpaka sasa, ambapo asilimia 14 zilizobaki zinatarajiwa kuendelea kukamilika mpaka Juni 15 mwaka 2022, huku mkandarasi wa mradi akitakiwa kuongeza nguvu ili kuhakikisha anakamilisha kwa wakati mpango kazi huo. Mhandisi mkazi wa mradi huo mkubwa wa umeme Mshubila Kamuhabwa alielezea hayo Juni 20 mwaka 2020 wakati akitoa maelezo kwa makatibu wakuu wa naibu na naibu wa makatibu wakuu wa wizara zote Tanzania bara waliotembelea maeneo manne ya mradi huo ambayo ni sehemu ya kusaga mawe na kutengeneza zege zenye uwezo wa kusaga mawe tani 800 kwa saa moja, handaki ya kuchepusha maji ya mto ili kuwa mkavu, kupisha ujenzi wa ukuta, sehemu ya kuvunia maji na sehemu ya kutolea maji.
Sehemu ya kwanza ni sehemu ile ambayo tumemaliza. Tumeona vitu vingi ambavyo vimeshajengwa kuanzia kwenye crusher yenyewe lile ya kucrusher ya kusaga mawe ya kutoka kule, kwa sababu ile ni crusher kubwa ambayo inaweza kusaga mawe tani 800 kwa saa moja, na vile vyombo ambavyo vitakuwa vinachanganya na kuchanganya simenti na matirio nyingine, mchanga na kokoto, vinaweza kwenda mpaka cubic mita 880 kwa saa moja. Tumetoka mpaka tumekuja kwenye diversion tunnel au ni handaki ile ambayo inayochepusha maji ili ule mto uweze kukauka na tuweze kujenga ule ukuta unaotarajiwa kujengwa.
Nyerere, mradi wa kufua umeme wa maji. Kama unavyofahamu, serikali yetu ya awamu ya tano inatimiza ndoto ya Mwalimu Nyerere. Miaka 30 iliyopita baba wa taifa alitamani, aliwaza na angependa mradi huu kuutekeleza. Kama mnavyojua ni mradi mkubwa, utazalisha umeme mwingi kwa ajili ya nchi yetu. Ni mradi wa nne kwa Afrika nzima, wa kwanza kwa Afrika Mashariki na wa kwanza kwa SADC. Hakuna mradi mkubwa kama huu. Leo tumekuja kujionea na tumekuja kutembelea kuona kazi inayokwenda. Kama mnavyofahamu, leo hii ni Jumamosi, lakini mnaona watu wako kazini, wanapiga kazi. Serikali imekwisha toa hela zaidi ya trilioni 1 kutekeleza mradi huu. Haujawahi kusimama, hatujawahi kushindwa kutoa fedha, na mradi utakapokamilika utagharimu zaidi ya trilioni 6.5. Kwa hiyo kazi zinaendelea, upande wa kambi zinaendelea kukamilishwa, upande wa kutoboa lile handaki ambalo litapitisha maji kwa ajili ya kuanza ujenzi wa bwawa lenyewe, tumeona handaki limekamilika, kuna kazi ndogo ndogo zinakamilishwa. Kwa hiyo kwa ujumla mradi uko vizuri na sisi kama serikali tutaendelea kutekeleza kwa wakati.
8 tu, lakini kufikia mwaka huu tuna maghala 90 ambayo yana uwezo wa kuhifadhi kila ghala kwa siku kama tani kilo zaidi ya 350. Kwa hiyo kutokana na umeme utakaotoka kwenye hii itatusaidia sana kuanzisha hayo maghala katika sehemu mbalimbali mpaka vijijini, ili samaki waweze kuwafikia hata wananchi wale wa vijijini. Kwa sasa hivi kwenye vijiji vingi watu wanakula dagaa waliokaushwa, samaki waliokaushwa, lakini kwa kujenga hayo maghala, na maana yake ni kwamba nishati ya umeme ikipatikana tutaweza kueneza ulaji wa samaki mpaka vijijini, na hiyo itatuongezea ulaji wa samaki kwa mto wa
Subscribe Mwananchi Digital.